Ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wao wao, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini ilikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
kiasi, yuko pale Michael Sarpong. Wananchi wako na vibe kubwa, wakati Steven Babrock akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mikwaju wa penalty. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka, wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic. Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty
Shomari Kapombe anajaribu kuingia, Shomari Kapombe, Nondo anasema vipi? Pressure ni kubwa sana, kona
kutoka Yanga kwenda Simba.
inamiminwa, kona ndani kule. Never prejudge football. Kamwe usiwe una maamuzi yako, usiwe na matokeo mfukoni, usidhani unajua sana mpira, usije na script kuhusu mpira wa miguu. Simba Sports Club wanarejea mchezoni, mfalme wa nyika ana level scoreboard 1-1. Sasa ni nyekundu, sasa ni nyeupe. Dar es Salaam inakuwa ni ya Simba kwa muda. Hatimaye Joash Onyango tabasamu inaonekana. Joash Onyango alisababisha penalty, anafunga yeye, super defender, what a header! 1-1. Never prejudge football. Hii ni football mpaka dakika 90 ziishe. 1-1, Derby James Samuel.
Ni nafasi ya sita anatengeneza.
Simba wenyewe walianza msimu vizuri, lakini wakapoteza mechi mbili mfululizo, lakini ndani ya mechi mbili zilizofuata mbele wakaenda wakashinda. Kwa hiyo unaweza kuona kama wamerudi, lakini hawawezi kujipa uhakika wa 100% kama wanaenda kushinda. Ukirejea kwenye mechi ambayo ilipanga kucheza tarehe 18 ya mara kwanza, ni mechi ambayo Yanga tuseme kama walikuwa wanaenda katika mechi wakiwa wana mashaka kwa performance ya Simba wakati ule, na Simba wenyewe walitamani zaidi mechi, yani kipindi kile, yani kwa nini mechi haijachezwa? Lakini kwa sasa hivi tunaenda katika mechi ya kesho ambayo Simba wataenda uwanjani, lakini hawana tena confidence ya kiwango kile, na Yanga pia wanaenda kiwanjani wanaona kama Simba sio imara kiwango hiko, lakini wanasema hakuna namna, wacha twende.
Ni maeneo gani ambayo unahisi yanaweza yakaamua mechi? Goalkeeping kwa upande zote mbili, tumeona upande huku Metacha amekuwa akiaminiwa sana, upande wa Simba Manula kama saizi kapewa upaja kidogo na Kakolanya. Eneo la katikati ama eneo la ushambuliaji, ni eneo lipi ambalo unahisi linaweza likaamua mechi?
Kesho tunakutana timu ambayo timu moja ina safu kali sana ushambuliaji na timu nyingine ina safu nzuri ya ulinzi. Yanga wameimarika sana katika ulinzi. Tazama wanapocheza, Lamine pamoja na Mwamnyeto Kibwana kulia, kushoto Yasini. Watazame hata Simba, yani ratio yao ya kufunga ni kubwa, yani wanaweza kutengeneza nafasi tano labda wakatumia tatu, lakini Yanga inaweza kutengeneza nafasi moja labda wakatumia moja hiyo hiyo. Kwa hiyo kesho inaweza kukutana timu ambayo timu moja inaweza kuzuia sana na timu nyingine inaweza kuzuia sana, lakini kwa maana maeneo ukiniuliza,